Al Layla TV, elimu ya uhakika.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi halala as-sadaqa wa harrama al-manna wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'aa an-nasi wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. وصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيد الثقلين محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pia kuzitaka rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimshukie mwisho wa nabii mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Almawdu'u alyawm natahaddath an wiqayati sadaqa min almanni wal adha. Siku ya leo tutazungumzia kipengele ambacho kinahusiana na sadaka, kuweza kuilinda sadaka kutokana na mambo mawili ambayo watu wengi huwa wanayatanguliza baada ya kutoa sadaka zao. Unajikuta mtu baada ya kutoa sadaka yake anajigamba kutokana na sadaka yake mbele ya watu. Mathalan, huenda alimsomesha mtoto fulani na alhamdulillah mtoto huyo kaipata elimu, kazi mtoto huyo kaipata. Baba ambaye kamsomesha mtoto huyo anajigamba mbele ya watu, mimi ndiye ambaye nimemsomesha mtoto fulani, leo anaipata kazi anashindwa kunisaidia. Mtu huyo anakuwa iko anaiharibu sadaka yake. Kumbe unapoitoa sadaka usiharibu kwa kujivuna mbele ya watu na kujifaharisha mbele ya watu. Na pia jambo la pili ambalo linakuja kuivunja sadaka ni jambo gani? Ni kuweza kuweka maudhi kwa wale ambao uliwasaidia. Mathalan, maskini anakuja au fakiri anakuja, unamsaidia chochote ambacho uko nacho, kisha baada ya kumsaidia unafatisha maneno machafu, maneno mabaya, wala nisikuonagi tena kwangu, leo ndiyo mwanzo na mwisho. Unaikalia kuomba, hutaki kutumika, maneno machafu. Hayo maneno na maudhi hayo yatajalia sadaka yako kuweza kuharibika. Ndiyo kipengele ambacho tutazungurukia katika siku ya leo insha Allah. Kipengele hichi tutakiweka wazi kwa nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kipengele hichi kitaeleweka. Baadhi nnasi fi hadha zaman yunfiquna amwalahum bilmanni wal adha wa yunfiquna biriaa nnasi wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Watu wengi zama hizi ukitazama wanapoitoa sadaka yao huwa wanafatisha na magambo kwa kuweza kujigamba mbele ya watu na kujivuna mbele ya watu kutokana na sadaka zao ambazo wanakuwa wamezitoa. Pia wanafatisha maudhi, wanawaudhi wale ambao walikuja kuwaomba. Wanapotoa sadaka zao wanafatisha maneno machafu, Ukiangalia watu hawa yunfiquna biriaa nnasi, kwa kweli sadaka yao wanakuwa hawakuitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali sadaka yao wanakuwa walizitoa kwa sababu ya kujionyesha mbele ya watu. Mathalan, mtu katoa sadaka yake msikitini, anakwenda mbele ya watu anajigamba kupitia sadaka yake. Ule msikiti unauona ni mimi ndio kautengeneza, yote ambayo yanapatikana msikitini ni mimi niyafanya. Sadaka hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa haina ujira. Watu hao wala yu'minu billah wal yawmil akhir, wanakuwa hawamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na pia wanakuwa hawaiamini siku ya mwisho. Fil haqiqa hum yubtiluna sadaqatihim, ukiangalia kiuhakika watu hao wanakuwa wanazipatilisha sadaka zao, kwa sababu wanatoa sadaka kisha baadaye wanafatisha na maneno mabaya. Watu hao wanakuwa wako wanabatilisha sadaka zao. Qala azza min qail, Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, ya ayuha alladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi mlioamini msibatilishi sadaka zenu kupitia majivuno na pia kupitia maudhi. Sadaka zenu mnapozitoa msifatishi majigambo na wala msifatishi maudhi. Kalladhi yunfiqu malahu riaa nnas, kama mfano yule ambaye anaitoa mali yake kwa sababu watu waweze kumuona kama anatoaga sadaka na yeye. Wala yu'minu billah, mtu huyo ukitazama hamuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Anapoitoa sadaka yake anaitoa kwa sababu ya watu waweze kumuona kwamba na yeye huwa anatoa sadaka. Wal yawmil akhir, wala mtu huyo anakuwa haiamini siku ya mwisho. Amma alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, ama wale ambao wanazitoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Ama wale ambao mali zao wanazitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwa hawafatishi maudhi wala hawafatishi majigambo. Wanapotoa sadaka zao wanazitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawatoi sadaka zao hizo kwa sababu watu waone. Wanazitoa sadaka hizo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala tayari ashawaandalia sawabu zilizokuwa nyingi. Lahum ajruhum inda rabbihim, watu hao wana ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala khawfun alaihim, wala hawatokuwa na hofu siku ya Kiyama. Wala hum yahzanun, wala hawatohuzunika kutokana na yale ambayo waliacha duniani. Kipengele cha pili hichi kinakuja kuonesha kwamba wale ambao wanaitoa sadaka yao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kipengele cha kwanza kilikuja kuonesha kwamba kuna watu ambao wanatoa sadaka kwa sababu watu waweze kuwaona. Watu kama hao ni lazima wajikosoe, warudie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanapoitoa sadaka yao waitoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala wasitoe kwa ajili ya watu, kwa sababu ambaye atakuja kulipa sadaka hiyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qala azza min qail, Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza fi surati al-Baqara, katika suratu al-Baqara Allah anasema kwamba alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, wale ambao wanatoa mali zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika njia yake. Thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, kisha watu hao baada ya kutoa sadaka zao hizo Hawafatishi majigambo wala hawafatishi maudhi. Lahum ajruhum inda rabbihim, watu hao wako na ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kwa Mwenyezi Mungu hawatokuwa na hofu wala hawatohuzunika kutokana na yale ambao waliacha duniani. Sababu nuzulu hadhihi alaya, tuangalie sababu ya kuteremka aya hii. Nazalat hadhihi alaya, aya hii imeteremka fi sababi Uthman ibn Affan, kwa sababu ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, fi nafaqatihi fi ghazwati Tabuk, pindi Uthman alipoitoa mali yake katika vita vya Tabuk. Uthman alayhi salam alikuwa mwenye kuwaia kheri katika nyanja zote zile. Tuangalie huku mbele Mtume namna gisi alivyosema na Uthman kafanya nini. Walamma qala sallallahu alayhi wasallama, pindi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliposema, man yashtari bi'ra Ruma lahu aljanna, yule ambaye atakayenunua kisima cha Roma basi iko na pepo. Hichi kisima kilikuwa kikiongozwa na Myahudi ambaye anaitwa Ruma, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona kisima kile Waislamu wanakwenda kuchukua maji na hali ya kuwa wanatoa pesa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba zake, yule ambaye atakayenunua kisima hicho basi iko na pepo, ataingia peponi. Na maswahaba walikuwa ni wenye kuwaia kheri. Angalia watu ambao walijua sawabu ni kitu gani, wakaweza kufuata yale ambayo Mwenyezi Mungu anapenda na wakayaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu hapendi. Ikawaje Uthman alayhi salam, Uthman radhiyallahu anhu, pindi aliposikia habari kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yule ambaye atakayenunua kisima cha Ruma basi Allah subhanahu wa ta'ala atampa pepo. Uthman radhiyallahu anhu ikabidi akakwenda kwa Myahudi yule. Alipokwenda katika yule Myahudi, wakazungumza kusikana kisima kile. Myahudi akazungumza kwamba mimi kisima hichi siwezi kukiuza. Uthman radhiyallahu anhu pindi alipopata habari hiyo ya huyo Myahudi, alitumia siasa, akamwambia Myahudi huyo, basi itakuwa ni kheri zaidi kama nitakupatia pesa ambazo zitalingana na hichi kisima ili tuweze kukichangia. Ule Myahudi akawa ni mwenye kukubali, akasema haina tatizo, tutakichangia, nikabidhi pesa hizo. Uthman alipompa pesa hiyo, kisima hicho huyo Myahudi na Uthman wakakichangia. Lakini Uthman radhiyallahu anhu akatumia siasa kubwa sana, huku tayari ashajua kwamba yule ambaye atakayenunua hichi kisima kwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa na pepo, ataingia peponi. Uthman akawaambia Waislamu, mna habari, siku yangu mimi mtapokuja kushota, basi mshote na maji ya kesho, ili yule Myahudi asiwezi kuwalipisha pesa. Waislamu pindi wanapokwenda kushota maji katika kisima kile, wanashota na maji ya kesho. Yule Myahudi siku yake anasubiria watu hawaji, kumbe tayari siasa ishatumika ya Uthman radhiyallahu anhu. Uthman akamfata Myahudi yule akamwambia, unaona vipi hichi kisima, ni kuongeze pesa zingine ili kisima kiwe cha kwangu? Myahudi akatazama hali, wakati wangu mimi watu hawaji, lakini wakati wa Uthman radhiyallahu anhu watu wanakuja. Akawa mwenye kukubali na kisima kile Myahudi huyo akawa amekitoa Na Uthman radhiyallahu anhu akawa alimpatia pesa. Uthman baada ya kununua kisima kile ilikuwaje? Washtara Uthmanu bi'ra Ruma, Uthmani radhiyallahu anhu akanunua kisima kile cha Ruma, wajaalaha sadaqata lilmuslimina, na pia Uthman akajalia kisima hicho kuwa ni sadaqa, Waislam waweze kushota bure, akakitoa fi sabilillah. Hawa ndiyo ambao walijua kheri na wakajua ubora wa sadaka, na wala hakwenda kujivuna mbele ya watu, mimi ndio nimenunua kisima hichi. Hakuwa na mambo kama hayo, wala wale ambao walikuwa kishota hakuwaudhi kwa kuambia maneno mabaya. Hawa ndio ambao walijua kheri. Wa fi sababi sabiqa, pia sababu ya kuteremka aya hii, Abdurrahman ibn Auf hina tasaddaqa bi 4000 dirham. Pia aya hii imeteremka kwa sababu ya Abdurrahman ibn Auf pindi alipoitoa sadaka, akatoa mali yake ambayo inalingana na bi 4000, ambayo inalingana na 4000 dirham. Wa kana nisfu malihi, pia mali yake hiyo aliitoa nusu ya mali yake. Asharhu li aya as-sabiqa, sharhi ya aya ambayo iliyopita. Madaha Allahu alladhina yunfiquna fi sabilillah thumma la yutbi'una qawlan sayyi'a. Ile aya inatuelimisha kitu gani? Madaha Allahu alladhina yunfiquna fi sabilillah, Allah subhanahu wa ta'ala aliwasifu wale ambao wanajitolea mali yao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika njia yake. Thumma la yutbi'una qawla sayyi'a, watu hao wanapoitoa sadaka yao hawafatishi maneno mabaya, wala fi'lu su, wala hawafatishi matendo mabaya. Lahum ajruhum inda rabbihim, watu hao wako na ujira uliokuwa mkubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye anajitolea sadaka yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha hakufatisha maneno mabaya wala hakufatisha matendo mabaya, basi ana ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Mtu huyo anapoitoa sadaka yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi kwa Allah subhanahu wa ta'ala hatokuwa na hofu wala hatohuzunika kutokana na yale ambayo aliweza kuiacha duniani. Wallahu a'la a'lam. Na tutaishia hapa. Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika darsa letu hili. Allahumma ja'alna min almunfiqina bighairi almanna wal adha. Allahumma min almunfiqina bighairi ri'a. Allahumma ja'alna min alladhina yunfiquna fi sabilillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa akhir da'wana walhamdulillahi rabbil alamin. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
TV, elimu ya uhakika.